Mahakimu na majaji.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Mombasa Edgar Kagoni alikamatwa nyumbani kwake Nyali siku ya Ijumaa kwa kile upande wa mashtaka ulisema kuhitilafiana na ushahidi uliohusisha mihadarati aina heroin katika kesi iliyomhusisha raia mmoja wa Tanzania Hussein Masud Eid Bakari na ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 30 na faini ya shilingi milioni 90. Mkuu wa mashtaka anasema kuwa heroin takriban kilo 10 na yenye thamani ya shilingi milioni 30 haijulikani ilipo. Na baada ya kuzuiliwa wikendi nzima katika kituo cha polisi cha Bandari, polisi wakamsafirisha usiku wa leo hadi uwanja wa ndege wa Mombasa na kuabiri ndege hadi mahakama ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Mawakili wake wakiongozwa na Nelson Havi na Vincent Omolo pamoja na Shadrack Wambui na Brian Okaka ambao wanawakilisha muungano wa mahakimu na majaji wakataka hatua ya kumshtaki Nairobi kusitishwa.
The arraignment of the petitioner for purposes of taking plea pursuant to a recommendation by the Director of Public Prosecutions.
The law gives the DPP the methods of challenging any decisions given by judicial officers which he finds erroneous. One such procedure is an appeal or an application for revision to a higher court, but not to arrest and charge the judicial officer for giving decisions which are not acceptable to the DPP.
Wamedai kuwa hatua hiyo ni kinyume cha katiba. Na mwisho, Jaji Nyakundi akatoa uamuzi kuwa madai ya mawakili yanafaa kusikizwa na hivyo kuamuru hakimu mkuu aliyekamatwa kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 pesa taslimu.
The applicant, if the respondents and their agents have not exercised this right, I gonna move this court under the Constitution, Article 49, and grant that this petitioner be released wherever he is within the borders of this republic, be released on bond of 100,000 with a surety of identical amount. And I've also issued on an alternative, the petitioner can deposit a cash bail pending the outcome of this petition.
Wengine ambao walizuiliwa ni Onesmus Minda, Abdalla Awadh, Abubakar na Lawrence Toya, wote wakiwa wafanyakazi katika mahakama ya Mombasa. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.